Hifadhi za Taifa Tanzania zina sera. Katika kufanya kwetu kazi kuna sera ambayo kupitia hifadhi ya Mwalimu Nyerere tunafanya na vile vijiji ambavyo vinapakana na hifadhi ya Mwalimu Nyerere, si ndio? Sasa kwa upande wa Tunduru tuna vijiji 24. Sasa vijiji hivyo ukiangalia kijiografia hakuna kijiji ambacho kinapakana na hifadhi ya Mwalimu Nyerere moja kwa moja. Kwa hiyo tunachukulia vile vijiji ambavyo vinapakana na WMA au zile hifadhi za jamii, si ndio? Na vile vijiji ambavyo vina usumbufu mkubwa wa wanyama wakali na waharibifu, lakini vile vijiji ambavyo vina mapito ya wanyamapori hususan tembo, kwa sababu hivi vijiji vinakuwa na usumbufu mkubwa wa wanyama hawa. Kwa hiyo sisi kupitia kitengo cha mahusiano tunafanya shughuli kubwa ngapi? Nne. Shughuli ya kwanza tunatoa elimu kwa wananchi. Elimu inayohusu nini? Mambo ya uhifadhi, lakini pia tunatoa elimu kuhusu wanyama wakali na waharibifu, si ndio? Kazi ya pili tunafanya kazi ya kutatua migogoro. Tunafanya kazi ya kufanyaje? Sasa kuna kutatua migogoro, kuna shughuli nyingi ikiwepo na hii. Kwa hiyo tunatatua migogoro kati ya wanyama waharibifu na wanakijiji, kwa sababu mnyama akija nyumbani kwako anakula mazao yako unamchukia. Kumbe huyo huyo mnyama ukiangalia kwenye upande mwingine wa shilingi kuna faida unazipata, si ndio? Kwa hiyo tunawaelimisha wengine, wananchi hawajui hata huyo mnyama ana faida gani. Kwa hiyo tunatoa elimu kuwaelimisha kwamba pamoja na huyu mnyama kusumbua, lakini pia ana faida kubwa kwenye kijiji, lakini pia na taifa kwa ujumla. Lakini kazi ya tatu tunaishirikisha jamii katika nao wawe sehemu ya kuhifadhi hizi mali asili, si ndio? Tuna program nyingi, tumeshaanza vijiji vingine katika vijiji 24. Kwa mfano tuna baadhi ya vijiji tumeshaanza kuchukua VGS kwenda kufanya nao kazi. Juzi tulikuwa tumepeleka vijiji vingine VGS kama 20 na hapa tutakuja. Na uzuri tulikuwa na vijiji 20 tukaongeza vijiji vingine vinne na Ngapa nayo ikawa imeongezeka. Mara kwanza Ngapa mlikuwa hampo kwenye mpango wetu, lakini tayari tumeshawaweka. Na mwisho tunagawana kinachopatikana. Sawa, tukishalinda, tukishashirikiana kwenye mambo niliyotamka matatu, mwisho wa siku kuna asilimia fulani huwa tunarudisha kwa wananchi kupitia miradi ya maendeleo. Kwa sababu hifadhi ya Mwalimu Nyerere ndio imeanza juzi. Ukiangalia hifadhi zingine, mkiangalia kwenye TV tumefanya miradi mingi sana ya maendeleo. Kwa hiyo na huku mtaona tutakuja kujenga dispensary, tutakuja kujenga mtakapotaka nyinyi. Na kwenye ufadhili huo nyinyi, sisi huwa tunatoa asilimia 90. Kwa mfano mnataka kujenga labda dispensary, sisi tunafadhili kwa asilimia 90. Nyinyi mtatoa asilimia 10. Na kutoa sio lazima utoe fedha, unaweza ukatoa hata nguvu kazi. Ukisogeza tofali tunageuza pale, faida ya wanyama. Lakini kwa sababu hamjaelezwa tofauti ndogo kati ya hizi hifadhi. Haya maeneo yaliyohifadhiwa yapo kwenye yamegawanywa katika sehemu kubwa nyingi. Lakini mimi naeleza kutoka labda Nyerere hifadhi za taifa na Selous ambayo ilikuwa imebadilika. Sawa? Tofauti kubwa iliyoko hapo, sisi hatufanyi uwindishaji, sawa? Lakini wenzetu walikuwa wanafanya uwindishaji, lakini uwindishaji endelevu. Wale ndio wanaruhusu, unaweza ukakata kibali ukaenda ukachukua mnyama kwa utaratibu ukaenda kutumia. Tunaelewana? Baada ya kusema hayo, kupitia kutatua migogoro kati ya wanyamapori na binadamu, lakini kupitia ufadhili wa kuleta maendeleo, tulikuwa na mradi unaoitwa ERB. ERF ni Emergency Recovery Biodiversity, yani ni mradi wa kurudisha uoto wa asili na mambo ya mali asili yaliyopotea. Miongoni mwa sehemu ya huu mradi tulikuja kuwagusa na wananchi kidogo. Tuliona sehemu ya kuwagusa kupitia huu mradi ilikuwa ni kuja angalau kuwafanyia hili zoezi ambalo tumelifanya. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo tulikuja angalau tuwapimie, kwa sababu miongoni mwa vijiji vinasumbuliwa sana na wanyama wakali na waharibifu wilaya ya Tunduru, ikiwepo na migogoro kati ya wakulima na wafugaji, ikiwepo kati ya migogoro kati ya wanyamapori na binadamu, kwa sababu maeneo yao hayajapimwa. Sasa tulifanya hili zoezi kwanza kuwanufaisha nyewe wenyewe, sawa? Lakini pili kupunguza hii migogoro. Tunaelewana? Lakini zoezi hasa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lilikuwa na malengo makubwa manne. Lengo la kwanza ilikuwa ndio hilo, kupunguza migogoro. Lakini lengo la pili ilikuwa tunataka kuwapa wananchi fursa kupitia hizo hati ambazo utazigawa kwamba aweze kumiliki ardhi kihalali. Hati hii inaweza ikampatia manufaa mengi, lakini kwa mfano hata mikopo, kupitia hiyo hati unaweza kwenda kuchukua mkopo. Sawa jamani? Leo tumewaletea hati zenu ambayo kwa tumemwomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aje kuwagawia.
Hati miliki za kimila. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana kwa kupata hizo hati. Ndugu zangu, naomba nianze hotuba yangu kwa kumshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema. Pili, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wote kwa kufika kwenu Kushuhudia zoezi hili la ugawaji wa hizi hatimiliki za ardhi za kimila. Ninajua kipindi hiki watu wengi mko mashambani kwa ajili ya kuandaa mashamba yenu ya korosho, na wengine wanavuna. Mmeshaanza kuvuna mbaazi? Wengine mmeanza kuvuna mbaazi, lakini pamoja na kuwa mna kazi hizo, mmetumia muda mchache huu kuja kutusikiliza na kushiriki zoezi hili. Napenda sana kuwapongeza Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi NLUPC, Timu Shirikishi ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi Wilaya PLUM, lakini pia Kamati ya Usimamizi wa Mipango ya Matumizi ya Ardhi Kijiji cha Ngapa VLUM kwa kuwezesha zoezi la mpango wa matumizi ya ardhi katika kijiji cha Ngapa kufanikiwa. Ndugu zangu, mpango wa matumizi ya ardhi na utoaji wa hati za miliki ya ardhi kimila katika vijiji vyetu ni zoezi muhimu sana na nyeti ambalo linapelekea uwepo wa faida kuu zifuatazo. Kwanza, kuondoa migogoro ya ardhi kwa kuzuia mwingiliano wa matumizi ya ardhi baina ya watumiaji, kwa kuwa kumekuwa na changamoto kubwa ya migogoro ya ardhi baina ya wakulima, wafugaji pamoja na maeneo ya uhifadhi. Hivyo zoezi la upangaji wa matumizi ya ardhi ni suluhisho la kutatua changamoto hizi. Upatikanaji wa hakimiliki hizi ya ardhi za kimila unaenda kuongeza ulinzi wa ardhi kwa mtumiaji ama mmiliki. Pia hati hizi zinakwenda kumpa mmiliki uwezo wa kukopesheka kutoka maeneo ya huduma za kifedha ikiwa ni pamoja na benki na taasisi nyingine zinazohusika na masuala ya kukopesha fedha, kwa kuwa hati yake itatumika kama dhamana ya mkopo. Kwa hiyo wale watu wote 400 na ngapi wale ambao watakabidhiwa hizi hati watakuwa na uwezo wa kukopesheka kwenye mabenki. Sawa jamani? Mmiliki ataweza pia kutumia hati ya shamba au makazi kama dhamana mahakamani katika mashauri mbalimbali kwa wapendwa wao, isipokuwa katika mashauri ya jinai. Ndugu zangu, kwa niaba yenu wananchi wa kata ya Ngapa na kijiji cha Ngapa, napenda kuwashukuru sana TANAPA kupitia Hifadhi ya Taifa ya Mwalimu Nyerere kwa udhamini wa zoezi zima la upatikanaji wa hatimiliki hizi. Hivyo ninayo furaha kuwajulisha kuwa kijiji hiki kupitia zoezi hili ambalo limedhaminiwa au limefadhiliwa na TANAPA mmeweza kupata jumla ya hatimiliki 472. Hongereni sana. Ndugu zangu, ni imani yangu hatimiliki hizi zitawasaidia katika kutimiza malengo niliyoyataja hapo juu, pamoja na kupunguza migogoro ya ardhi baina ya binadamu na wanyamapori.